Sema kwamba ataitisha maandamano yeye kama kinara wa Azimio. Nyinyi kama wafuasi wa Raila mtamuunga mkono kutokea?
Ataanza aje? Wewe aliongea kama wako wawili. Angeanza aje? Kalonzo aongee bwana, umeuliza swali mzuri. Hati ataitisha maandamano kama mtu wa Azimio. Unaona? Anasema angeitisha maandamano kama Kalonzo. Unaona? Angeitisha maandamano kama nini?
Kalonzo.
Kama yeye ni mwanaume. Before hiyo maandamano anataka kuitisha. Juu sisi tunaweza enda. Unaona? We are loyal to Kalonzo Musyoka. Tunaweza enda. Aitishe maandamano ama leo hii aitishe nini? Watu wa media asupport madaktari. Kwanza hiyo ndio mtihani nimemwambia. Yaani kesho muende umwambie hivyo. Asupport madaktari walipwe. Wakilipwa juu ya Kalonzo Musyoka. Kwa barabara tutaenda. Akisema, lakini kama hizi saidia madaktari, baba mwambie alale. Lala Kalonzo. Utapata disappointment kubwa sana. Juu tumekuweka kwa mtego. Kila kitu uko nayo, mpaka sura alipewa.
Mpaka nini songa songa?
Sura Kalonzo ako nayo. Lakini ni uoga ya shetani. Nataka kumwambia Pastor Ezekiel, waambie Kalonzo, mwanaume ni lazima kufe. Mimi hata leo hii niende kabisa, niende kabisa. Utakumbuka sana ukiona kwa TikTok kama kwa YouTube, huyu kijana alikuwa anang'ang'ana. Lakini ndio utatuna uwezo. Hapa Jacaranda baba. Tungekuwa na uwezo, tunaweza itisha maandamano hata kuliko Kalonzo. Sikudanganyi. Kalonzo tunaweza enda naye maandamano. Aseme kesho tunaenda nini? Maandamano. Tujipange. Kufika saa 4 yuko. Usikie hadi alipata guruneti kwa mlango. Ni sikudanganyi. Kalonzo anaitisha maandamano. Tukubali. Hadi kesho tutafanya nini? Sisi kama watu wa Jacaranda tutaenda. Tutaenda. Alafu ukisikia ako wapi? Atatoka na wapi? Baba alikuwa anatoka na Kangemi, alikuwa anatoka na wapi? Hata kama ni late baba anatoka. Alafu usikie Kalonzo is no longer. Kalonzo is missing. Ukisikia the reason why ako missing, hadi alipata grenade. Yaani hapa ni Middle East unaweza pata grenade. Eh? Ni muongo. Si hata muongo, ni muongo. Kama yeye ni iko hivyo, ajipange vizuri. Asaidie madaktari. Wewe nyamaza. Asaidie madaktari kurudi. Lakini aangalie future yake itakuwa wapi. Unaona? Alafu tumwambie Kalonzo Musyoka, ingia kwa nini? Kwa media atangaze maandamano itakuwa aje. Ya mwisho mtu wa media. Nikimalizia, kuna kitu imekuja kwa akili yangu hapa. Ni wengine wanasema Raila towi. Wewe kabla Raila fikirie alete new katiba, ulikuwa unajua kuna kitu inaitwa katiba? Wewe ulikuwa unajua? Au ulikuwa unajua? Wewe ulikuwa unajua who is governor? Ulikuwa unajua governor ni nini? Kwa wale wajasoma walikuwa wanasema oh, hii governor hatujui, senator hatujui. Eh? Hati hizi vitu leo hii uko na governor, unajua maana ya governor na unajua function yake, uko na senator, kweli ama si kweli? Juu ya Raila Amolo Odinga. Hata kama hajakupea pesa, amekupea gavana bure. Ama kuna gavana yake analipanga ile mrudi. Eh? Na wewe unaenda kwa ofisi ya gavana unataka akufanyie project. Eh? Na yeye ndiye alifikiria. Kuna mtu alimsaidia kufikiria? No. Alisema siwezi pewa Kenya wote pesa, lakini kinaweza kupewa Kenya ni katiba mpya. Ndiyo nasema kwa hii dunia uende East, eh? Uende Asia, uende nini? Uende Europe, uende South America, Middle East, urudi Africa. Mimi natambua watu wangapi kwa maisha yangu? Jesus Christ alikufia msalaba juu dhambi yangu iishe kabisa. Na kusema tu kweli, dhambi yangu alimaliza na damu yake. Hiyo ndio the reason why hata leo hii niibe kitu ya mtu, anasema dhambi zote ziko the same. Niibe hii nguo yako, kesho naenda namwambia Mungu uniforgive. Na ataniforgive. Na Raila Amolo Odinga peke yake aliwekwa ndani kwa 8 years ndio one day one time nipate freedom ya kuongea. Naongea ama siongei?
Si kabisa.
Juu ya Raila Amolo Odinga.
Yes.
Kitambo haungeongea hivi. Kama unataka kujua Raila Amolo Odinga anakupenda kuliko baba yako, ametoa ile macho yake pale kila siku kwa kiti. Mwambie baba, madaktari wamegoma. Leo hii wewe pia Enda umwambie Ruto ama ushikwe 2 days ndio madaktari warudi kazi, kama atakubali. Hatakubali. Unaona? Na Raila Amolo Odinga alikuja tena akarisk maisha yake akaenda kwa barabara, ndio leo hii ununue unga bei cheap, unanunua mununui. Hata hii mambo ya mbolea, sasa hii watu wanalia hii mambo ya mbolea. Tuko na bahati mbaya tu baba ako Addis Ababa. Lakini mahali yako baba anaumia. Anajua hakuna mtu anaweza kuwa na furaha kama watoto wake wanateseka. Baba peke yake ndiye anajali wa Kenya. Wewe unajua the reason why wale wote walikuwa na Raila Amolo Odinga walisaa kufa na yeye peke yake ndiye amebaki. Nani anajibu hiyo? Anaweza jibu hiyo swali? Nani anaweza? Matiba ako wapi? Matiba yuko. Wale wote walienda. Raila Amolo Odinga peke yake. Hata kwa familia yenu kama uko watu 12 na upate moja ndiye amebaki hivyo. Moja hivi. Hata majirani wanakuangalia wanasema huyu usimguse. Ukienda kwa boma yao kaburini, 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 kaburini. Yeye peke yake ndiye ako pale na analala hizo, kwa hiyo nyumba analala peke yake na hizo makaburi zote. Huwezi kumgusa. Ikifika masaa kama saa hii huwezi kuingia kwa hiyo boma. Wacha nikuulize swali moja. Umeenda kwa jirani upate walizaliwa watoto 14 na moja kijana moja peke yake ndiye amebaki huyu. Upate kama mvua inanyesha saa 12 kuelekea saa 1, unaweza kuingia kwa hiyo boma? Unaweza ingia? Na yeye peke yake anaingia hata akitoka kuona ball usiku na anaingia peke yake na bado anapiga benchi. Najaoa. Ninasema ukijaribu kumgusa hata mama yake atatoka kaburini akuume. Hiyo ni reason why ukijaribu kugusa Raila Amolo Odinga, hata sisi hapa Jakarta tumekubali kulala ndani. Sisi ni security ya Raila Amolo Odinga. Hiyo ni the reason why kwa mkutano ya baba hatutaki security. Nataka kumwambia Kalonzo, saidia watu wako. Kuja utuhusie sera yako. Wacha kukua muoga. Uoga gani? Na aliconvince, hakuna kitu ngumu kama kuconvince mwanamke aingie kwa nyumba yako, aache baba yake, aache mama yake, akae na wewe. Na Kalonzo alifanya hivyo. Sasa kukuja tu kumwambia songa songa, songa songa, nipigie kura 2027 nitaka maisha itachange. Kwani ni ngumu?
Songa songa.
Songa songa. Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kangundo location. Jana mimi kama mtu wa Azimio, jana huko Coast, Kalonzo na Eugene Wamalwa walikuwa nasema ati anytime wanaweza kuitisha maandamano kubwa sana Kenya mzima juu ya NADCO. Walisema ye, lakini nataka kuuliza Kalonzo kitu moja tu hivi. Huyu Kalonzo ndiye juzi akaongea.